Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika dimba la Maubi, mwendelezo wa mashindano ya YAMLEYAMLE Cup, hatua ya timu 32 bora. Leo michezo imeendelea tena. Vijana kutoka pale Donge Donge Heroes walikuwa wakipepetana na vijana kutoka Muyuni wanaofahamika kama Black Lion, mchezo ambao ulimalizika dakika 90 bao 1-1 kwa timu zote, hivyo nafasi ya mikwaju ya penalty ikachukua wakati wake na mpira ukamalizika kwa matuta 3-1. Black Lion waweza kutoka baada ya kupata penalty moja dhidi ya penalty tatu zilizopatikana na vijana kutoka Donge. Pembeni yangu ni mmoja kati ya mlinda mlango kati ya wachezaji, na huyu ni mlinda mlango ambaye alipewa jukumu la kuweza kutoa penalty pale, lakini ndio hivyo, mambo hayakuwa mazuri kiupande wao. Mlinda mlango, mambo vipi?
Safi sana.
Mchezo kiujumla umemalizika, labda una kipi cha kuzungumzia juu ya mchezo huu wa leo?
Ni kwamba umeshamalizika mchezo, sina kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Tumetoka wazima na tumekubali matokeo yaliyotokea uwanjani hapa Maubi. Nashukuru kwa hilo.
Labda unahisi wapi ambapo leo mlishindwa kuwa makini na kuweza kuwatoa Donge ndani ya dakika za mapema tu, kwani nafasi nyingi mliweza kuzipata na mkazikosa?
Hayo ni kati ya mambo ya mpira ndio. Kwa hiyo hatuna budi, tumekubali kwa hichi kipigo tulichokipata sasa hivi. Tumejitahidi juu ya uwezo wetu.
Labda unaambia nini ambao mashabiki wametoka, wametumia nauli zao kuja kuwasapoti kutoka kusini mwa Unguja Muyuni kuja kuwasapoti, unaambia nini na hali ya kwamba mmepoteza mchezo wa leo?
Naweza nikamwambia wasivunjike moyo, kwa sababu si wachezaji pia hawajavunjika moyo, na umewaona wamejitahidi kuja na kidedea mpaka mwisho dakika zote zilizobakia 90, na sasa hivi washaondoka kwenye uwanja.
Nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Naam, alikuwa ni mlinda mlango upande wa Black Lion kutoka pale Muyuni. Machache aliyozungumza, lakini kikubwa anawaambia mashabiki wasivunjike moyo, kwani mashindano haya kila mwaka yapo. Tusubiri mwaka 21 tuangalie labda nini kitajiri kwa upande wao. Nikupe nafasi kuweza kuangalia upande wa pili, upande wa Donge Heroes, vijana wa kutoka kaskazini mwa kisiwa hichi cha Unguja. Naam, pembeni yangu mmoja kati ya walinda mlango hatari kweli kweli katika mashindano haya, niweze kusema hiyo penalty nzuri kweli kweli, save nzuri ambazo ameweza kuzifanya leo na kuwasaidia vijana kutoka pale Donge kuondoka kifua mbele na kutinga katika ile hatua ya 16 bora. Pembeni yangu ni mlinda mlango, jina nani?
Jina naitwa Hilali Ali Haji.
Huyu ni Hilali Ali Haji, mlinda mlango wa timu ya Donge. Leo kiujumla mmeweza kushinda baada ya draw ya 1-1 ndani ya dakika 90, mikwaju ya penalty mitatu mmeweza kuitoa kwa upande wa Black Lion. Una kipi cha kuzungumzia mchezo wa huu wa leo kiujumla?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana. Yaani nikisema mzuri ulikuwa mzuri sana. Na niseme tu bahati imekuwa imetuangukia sie. Basi.
Bahati imeangukia nyinyi, lakini umeonekana ukitoa penalty kama kwamba una uzoefu nao wa kutoa penalty. Limekuwa ni jukumu kubwa. Labda nini hasa siri ya mafanikio yako katika nje ya uwanja, na maanisha mazoezi, na leo unakuja kuonyesha kipaji cha aina yake?
Kwa kweli uzoefu nao wa kutoa penalty 5 tangu nilipokuwa mdogo, yani mimi katika historia yangu sijawahi kufungwa penalty 5. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika sasa pale nitatoa 2 na kuendelea. Ndio maana nikawa sina hofu kwenye penalty.
Mashabiki, vijana, wakubwa, wazee wametoka kutoka Donge kuja kuwasapoti. Una kipi cha kuambia mashabiki ambao pengine kwa kiasi kikubwa umeweza hamasa yao kuchangia dhidi ya ushindi wenu?
Mashabiki nawaambia wasihofu. Mashabiki ni mpira, bila wao hatuwezi kucheza mpira. Kwa hiyo nawasisitiza waje uwanjani kwa wingi, wao ndo hamasa tosha katika mchezo wa mpira.
Neno moja katika hatua ambayo mnasonga ya 16, una kipi cha kuzungumza?
Neno langu moja ni ushindi tu. Basi.
Asante sana.
Asante.
Naam, huyo ni Hilali Ali Haji, kama sikosei ni hivyo, ni miongoni mwa wachezaji wa Donge Heroes na ni mlinda mlango kwa siku ya leo, ambapo ameweza kufanya makubwa kweli kweli. Uweze amini, ameweza kutoa penalty 3 kati ya zile penalty 4 walizopiga upande wa Black Lion. Nikwambie kwamba sina la ziada katika dimba hili, lakini kabla ya hapo, haya ni mashindano, huu ni soka, hii ni michezo. Basi vifaa vya michezo vinapatikana katika Nyanga Sport Shop, duka ambalo lipo mkabala kabisa na benki ya watu PBZ pale Mwana Kwerekwe. Bei ni nafuu kweli kweli. Fika basi wahi kuwahi mzigo mpya ambao kila kukicha unaletwa pale kupitia Nyanga Sport Shop. Mimi ni Saka Mohamed, lakini kwa kukinga gharama ya kuzungumza ni Temanti. Kwa kuwa nasi tukutane tena kesho panapo majaliwa.